Halo ndugu mtazamaji, karibu tena kwa kipindi cha Redeemers Hour kinacholetwa kwako na mchungaji Emmanuel Simiyu Mchuta. Ninaamini umebarikiwa na vipindi vilivyopita, na labda ni mara yako ya kwanza kukitazama kipindi hiki. Tarajia Mungu kutembelea. Mungu ametumia vipindi hivi kufanya mambo makubwa katika maisha ya watazamaji wangu, na leo yuko tayari kutenda kitu kikubwa katika maisha yako katika jina la Yesu. Muujiza wa masaa 24. Muujiza wa masaa 24. Ninasikia moyoni kuna mtu siku ya leo bila muujiza kwa masaa 24 anakaribia kukata tamaa. Kuna mtu ananitazama leo bila huyu Mungu kufanya muujiza kwa masaa 24, hata kuna mwingine anataka kujinyonga. Bila huyu Mungu kufanya muujiza kwa masaa 24, leo labda utakata tamaa na hiyo ndoa. Mungu asipofanya muujiza kwa masaa 24, kuna mtu leo huenda kesho hautaiona. Lakini Bwana amenituma kwako kwa jina la Yesu kutangaza muujiza wa masaa 24. Katika Biblia tuna catalog ya miujiza ambayo Mungu alitenda kwa masaa 24. Na nitaangalia michache na kisha nitakwenda kuomba maombi ya miujiza ya masaa 24. Umelia vya kutosha. Yeye aliyetembelea Samaria anakwenda kutembelea, na kesho wakati kama huu utakuwa ukiimba wimbo mwingine katika jina la Yesu. Hesabu sura ya 17 kuanzia mstari wa 6 na wa 8. Kulikuwa na mabishano ya Israeli. Ni nani atakuwa kiongozi? Ni nani atakuwa kiongozi? Na Mungu akampa instruction Musa, kama Mungu aliponipa maelekezo kutabiri miujiza ya masaa 24. Maandiko yanasema akaambia wakuu kwa kila kabila wakaleta fimbo. Kila kabila, kiongozi wa kila kabila wakaleta fimbo. Na Musa akachukua zile fimbo. Maandiko yanasema kisha Musa akaziweka zile fimbo mbele ya Bwana katika hema ya kutania. Mstari wa 8 anasema ilikuwa siku ya pili yake Musa akaingia ndani ya hema ya ushahidi. Na tazama ile fimbo kwa masaa 24 katika nyumba ya Lawi ilikuwa imechipuka na imetoa machipukizi na kuchanua maua na kuzaa malozi mabichi. Yaani fimbo iliyokauka bila mizizi ilikuwa imechipuka kwa masaa 24, imetoa machipukizi na kuchanua maua. Ninaongea na biashara iliyokufa kwa masaa 24 ilikuwa imechipuka, imetoa machipukizi na kuchanua maua na kuzaa malozi mabichi kwa masaa 24. Mbele ya uwepo wa Bwana muujiza ulikuwa umetendeka. Labda unanitazama, biashara yako imekufa kabisa. Kesho wakati kama huu kuna kitu kinaenda kufanyika, kuna shifting inaenda kufanyika. Sijui itatokea vipi. Wakati Elisha alitabiri hakujua njia ambayo Mungu ataitumia. Sijui ni njia gani, lakini kitu kimoja ninajua, Mungu ameujiza kwa masaa 24 anakutembelea na kutenda kisicho cha kawaida katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Yusufu alilala gerezani akiwa mfungwa, maandiko yanasema Zaburi 105 mstari wa 17 hadi 21. Akiwa mtumwa, hajui kesho itakavyokuwa, lakini huyu Mungu wa miujiza ya saa 24 akamtembelea Yusufu usiku mmoja, amelala kama mtumwa, kama mfungwa. Zaburi 105 mstari wa 17 hadi 21 anasema alimpeleka mtu mbele yao. Yusufu aliuzwa utumwani. Mstari wa 18, walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma. Mstari wa 19, hata wakati wa kuadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Mstari wa 20, mfalme alituma watu wakamfungua, mfalme wa watu wakamwachia. Mstari wa 21, akamweka kuwa bwana wa nyumba yake na mwenye amri juu ya mali zake zote. Haleluya. Alilala mtumwa, akaamka kesho ni waziri mkuu. Kwa nini? Alitembelewa na huyu Mungu anayeweza kutenda miujiza. Ninaongea na mtu aliyepoteza kazi. Kesho wakati kama huu utapata appointment letter yako. Kesho wakati kama huu, wewe uliyekuwa umefukuzwa, wewe uliyekuwa umekataliwa, utarejeshwa.
Kuna mama unanitazama leo, mume wako alikufukuza, hataki kusikia mambo yako, lakini kesho panapo majira kama haya utapokea simu ya kurejea nyumbani katika jina la Yesu. Ninatabiria mgonjwa ambaye yuko mahututi, hajui ni namna gani hali itageuka, lakini ninakuombea siku ya leo, Mungu ameujiza kwa masaa 24. Kesho panapo wakati huu utakuwa umesimama, wewe uliyekuwa unaitwa mgonjwa, ukitembea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Luka sura ya 19 mstari wa 29 mpaka 35 anasema, ikawa alipokaribia Bethfage na Bethania kwenye mlima uitwao Mzeituni, alituma wawili katika wale wanafunzi, akasema, nendeni mpaka kijiji kinachowakabili, mtakapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado. Anasema mfungueni mkamleta hapa. Mstari wa 31, na kama mtu akiuliza mbona mnamfungua, semeni Bwana anamhitaji. Na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia. Mstari wa 33, na walipokuwa akimfungua mwanapunda, mwenyewe aliwaambia mbona mnamfungua mwanapunda? 34, wakasema Bwana ana haja naye. Yule punda alikuwa mtumwa, yule punda alikuwa amefungwa kwa masaa 24. Punda akafunguliwa, punda akatolewa katika vifungo, akapelekwa kwa Yesu, akapambwa na Yesu akapanda juu. Kwa masaa 24 maisha ya punda, haleluya, yalikuwa yamebadilika. Kwa masaa 24 punda akawa Rolls Royce ambayo Yesu alitumia kuendesha kuingia Jerusalem. Ninaamini siku ya leo kuna mtu amefungwa kijijini, hajui ni namna gani atatoka, lakini Bwana amenituma leo kutangaza kufunguliwa kwako, na hakika kama Mungu aishivyo, leo unafunguliwa katika jina la Yesu. Nisikilize ndugu mtazamaji, kwa masaa 24 Mungu wa miujiza alikuwa amemrejesha bibi yangu, anaweza kula, akaanza kuongea, na ninavyoongea leo ni mzima. Walikuwa wamekusanyana kwa ajili ya msiba. Tendo la Mungu likatanganya kijiji, kikataharuki. Kwa nini? Mungu wa miujiza ya saa 24 alitembelea familia yangu na akageuza kibao. Ninasikia kuna mtu leo unapitia katika hali ya kukata tamaa, kiafya umekata tamaa, lakini nakuja kwako leo kwa jina la Yesu. Mungu wa miujiza kwa masaa 24, yeye aliyemtembelea bibi yangu, yeye aliyetenda miujiza kwa watu wengi ambao nimekutana nao, muda haunitoshi kusimulia, anakwenda kutenda miujiza katika maisha yako siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Nimalize kusema hivi, katika Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8, maandiko yanasema, lakini wapenzi, msisahau neno hili, kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Kwa nini Mungu atende miujiza kwa masaa 24? Kwa sababu kwake siku moja ni kama kwa mwanadamu miaka 1000. Kila ambacho mwanadamu anaweza kufanya kwa miaka 1000, Mungu ana uwezo wa kutenda kwa siku moja. Na leo ninakuletea ndugu mtazamaji, mtenda miujiza yuko tayari kufanya miujiza katika maisha yako kwa masaa 24. Ninaamini kuna mtu ananitazama leo, kama yule punda umefungwa, umefungwa katika magonjwa, umefungwa katika taabu, na vifungo vyako vimeshindikana. Nisikilize, yeye aliyemfungua yule punda, yeye aliyemtumia yule punda, aliyempamba yule punda na kumtumia, yuko tayari kukutembelea siku ya leo. Hayo yaliyokushinda yuko tayari kukuwezeshea. Ninavyoongea sasa hivi, nguvu za Bwana zinatembea. Ponyaji umeanza kutembea. Mungu wa miujiza ameanza kutembea. Ninavyoongea sasa hivi, mambo yaliyokuwa magumu yameanza kulainishwa na nguvu za Bwana. Wewe uliyekuwa umelala, kama una mgonjwa popote unaponitazama, mgeuze kwenye skrini yako.
Jumaa mosi iliyopita nikihubiri, mama mmoja ambaye miguu yake imeoza, imekufa, alipokuwa akinisikiliza, baada ya kusikiliza ule ushuhuda wa Mbeya wa miguu, ghafla miguu yake iliyokuwa imekufa ikafufuka, akasimama. Tulipata ule ushuhuda, muda hauwezi kutosha kuonyesha kile ambacho yule mama Mungu alimtendea. Ninavyoongea sasa hivi, nguvu za Mungu zinatembea. Mungu wa miujiza anatembea. Oh, shalabahana moskatalamande. Yale yaliyoshindikana, yale yaliyozuiliwa, wewe uliyefungwa baharini, wewe uliyefungwa mtoni, wewe uliyefungwa ndani ya chungu, wewe uliyefungwa kaburini, ninatabiri siku ya leo, Mungu wangu anakutembelea siku ya leo kwa miujiza yake. Kesho panapo majira kama haya, wewe umelia kwenye madeni, umezama kwenye bahari ya madeni, I prophesy kwa masaa 24, sijui itakuwa vipi, lakini Mungu wangu atakutoa. Nguvu za Mungu zinatembea, nguvu za Mungu zinatembea, na wagonjwa wameanza kupona, wagonjwa wameanza kupona, wagonjwa wameanza kupona. Wewe baba uliyekata tamaa kwa sababu umefukuzwa kazi, ninaona Mungu anaanza kufanya kitu. Unarejea kazini katika jina la Yesu. Oh, haleluya, haleluya. Hiyo miradi iliyokuwa imekwama, kesho panapo wakati kama huu, mlango wa fedha utakuwa umefunguka. Utapigiwa simu na mambo yanageuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe uliyekataliwa na kutupwa na mchumba, nina prophesy siku ya leo kwa masaa 24 Mungu anakutanisha na mwenzi wako wa maisha ambaye hata kutapeli tena. Ni mtu anakuja na atakuwa ni wa kukuoa. Ni kanama liga dos kataria babosha. Kuna miujiza imeanza kutendeka. Maheda katoria laba. Elekeza mikono yako kwenye screen, maana nasikia nguvu za Mungu zimeanza kutembea. Wagonjwa wameanza kupona katika jina la Yesu Kristo. Malaika wa fedha ameachiliwa. Wale ambao wamekuwa wakiteseka katika hali ya uchumi mgumu kwa sababu ya nguvu za giza, kilichokuwa kimekufunga usifanikiwe kinakuachilia. Nimekuja kutabiri, yeye aliyetembelea Samaria anakutembelea siku ya leo. Yeye aliyechipusha fimbo anakutembelea siku ya leo. Aliyemtoa Yusufu kwenye gereza kwa saa 24 anakutoa leo katika jina la Yesu Kristo. Nimalize kwa kuombea wewe ndugu mtazamaji ambaye haumjamjua Yesu bado. Kabla nguvu za Mungu ninavyoongea sasa hivi zinatembea, na pia nitatamka neno kwa wagonjwa kabla sijamaliza. Nikuombee wewe ambaye haujaokoka na ungependa siku ya leo kumpa Yesu maisha yako. Bwana Yesu amenituma kwako, amenituma kijijini uliko, amenituma mjini uliko, amenituma chumbani kwako. Leo Yesu amekutafuta, anakuhitaji. Yeye aliyemtoa yule punda kule kijijini akamfungua na akamtumia, anataka kukufungua ili akutumie. Nimetumwa na ujumbe huu kwako. Yesu ana haja na wewe. Omba ombi hili kwa haraka nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako leo, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe. Siku ya leo karibu moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Ninakushukuru Yesu kwa kuniokoa, na siku ya leo mimi ni wako kwa kazi yako, katika jina la Yesu, amen. Amen. Umeokoka. Ninaamini kabisa mahali ulipo kuna kanisa karibu. Unaweza kwenda Jumapili hii ukaweza kumwabudu Bwana. Kesho Jumapili, ama kama ni Jumanne, Jumapili ijayo unahitaji kwenda kanisani kujitambulisha, maana Yesu amekuokoa, anakwenda kukutumia kwa mambo makubwa. Wewe uliyelia kwa siku nyingi, leo Mungu wangu aliyemtembelea Sara na Isaka anakutembelea na Isaka wako. Yaani utacheka wewe uliyelia kwa muda mrefu. O riba shata la bayande ribro hoskatalamanda. Mgonjwa unayenitazama, nguvu za Mungu zinatembea. Baba yangu, baba yangu, ninawaombea watazamaji wangu popote wanaponisikiliza, na kunitazama siku ya leo, ninakuachilia baba yangu, wewe mtenda miujiza, kesho panapo wakati kama huu, ninatabiri huyu mgonjwa awe anatembea katika jina la Yesu. Oh yes, nguvu za Mungu zinatembea kwa mgonjwa unayenitazama. Ninaachilia upako wa Roho Mtakatifu ukuinue mahali ulipo, inuka kwa jina la Yesu. Maumivu yanakuachia, figo ambazo hazifanyi kazi ninaziamsha kwa jina la Yesu. Yeye aliyechipusha fimbo iliyokuwa imekauka anachipusha figo zilizokufa in the name of Jesus. Wewe ambaye nguvu zako za kiume hazipo, nina prophesy, yeye aliyechipusha fimbo kwa masaa 24, I prophesy leo uwezo wako unainuka upya leo katika jina la Yesu. Tumbo lilokufa lizae, I prophesy uzima katika tumbo hili katika jina la Yesu. Viungo vya mwili vilivyokufa ninavifufua leo kwa jina la Yesu Kristo. Ninatabiri miujiza kwa masaa 24 kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Ndugu mtazamaji, kuna mambo mengi yanaendelea kwa masaa 24. Tarajia kuna mambo yanafanyika. Kuna simu inakuja, kuna nguvu za Mungu zinakutembelea, kuna mambo yanageuka. Ulimwengu ambao Mungu anakuleta sio wa kawaida, maana Mungu mtenda miujiza amekutembelea siku ya leo. Haleluya, haleluya. Nataka nisikie kwa masaa 24 Mungu amefanya nini. Simu zangu ndio zile zinatembea pale. Nitumie ujumbe uniambie kila ambacho Mungu ametenda, maana nguvu za Mungu zinatembea. Nasikia kabisa nguvu za Mungu zinawagusa watu wake. Hebu nisikie kila ambacho Mungu anakutendea kupitia hizo namba za simu. Wewe ambao ungependa kunifuatilia, kuna Facebook pale, kuna YouTube pale. Sikiliza, tazama messages zetu, wewe subscribe kwenye YouTube channel yetu, na Mungu akubariki, maana utasikia jumbe nyingi zitakazokubariki. Nataka nisikie namba ndio hizo pale. Unapotuma muujiza wako au kila ambacho Bwana amekutendea, tuma ushuhuda wako kwenye hizo namba. Nataka nijue Mungu anafanya nini katika maisha, maana Mungu ameachilia miujiza kwa masaa 24. Ninatangaza miujiza isiyo ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Hadi wiki ijayo wakati na saa kama hii, Mungu akubariki. Ni Mchungaji Emmanuel Simiyu Mchuta akikuletea kipindi cha Redeemers Hour. Yesu ni Bwana.